Sasa ngoja nikusikilizishe windo ya mrahaba wa biashara, ili kama unakwenda kufungua kesi ujipange. Kula chuma hicho.
Nathibitisha kwamba mimi Richard niliyekuwa mmiliki wa Robot Riders Company nimeiuza kampuni hii kwa Bwana Shemtoi kwa kiasi cha pesa cha shilingi 3,500.
Milioni 350.
Ni milioni 350.
Nani apinge sasa? Usitoe macho bosi. Did you hear the agreement of business? Nadhani umesikia vizuri. Nisha install kwa roboti. Sasa kama unakwenda kufungua kesi, jipange mjomba, kwa sababu mimi tayari mshahidi wa kwanza nimempata. Usifanye hehe kama umebondwa kwenye vigololi utamu. Be prepared yourself. If you going to open the case, you have to know that Robot Suzana, she going to be my lawyer.
Unajua sometime naona kama ni utani, lakini nikikuangalia usoni naona kabisa dhahiri kwamba umedhamiria kuichukua kampuni yangu. Sasa dogo, nikwambie kitu kimoja. Hii vita ambayo unajaribu kuianzisha itakupelekea pabaya. Aidha ukaozee jela ama ni kunyongotole ufie mbali kabisa. Hii kampuni nimeianzisha mwaka 1997. Hadi sasa hivi nina miaka 26. Halafu leo uje uichukue kampuni kirahisi namna hiyo?
We Richard, hii kampuni umeuza mwenyewe bwana wewe.
Nimeuza kampuni saa ngapi?
Umeniuzia sasa hivi kampuni.
Ah, we sijauza kampuni bwana we. Suzana, kwa hiyo umeamua kuungana na huyu bwana mdogo kunidhulumu kampuni yangu, si ndio?
Sasa we bosi Richard, unavyojitazama usoni, una sura ya kumiliki kampuni kubwa kama hii? Yaani kwanza haya maneno nilipanga nikwambie toka zamani. Sema tu hakukuwa na mtu wa kukuchallenge, lakini sasa hivi amepatikana. Ndio nataka nikwambie ukweli. Huna sura ya kumiliki kampuni kubwa kama hii. Wewe sura yako ni ya kulima vitunguu swaumu. Nenda kalime vitunguu swaumu huko.
Yesu Kristo na Maria, leo ndo nayaona dhahiri yale maneno ya wahenga yanayosema kwamba kinyago nimekichonga mwenyewe leo kinanitisha. Kweli roboti niliyemtengeneza mwenyewe toka mwaka 1997 leo ananitukana, ananiambia mimi nikalime vitunguu swaumu. Suzana, kumbuka mimi ndiye niliyekufanya unakuwa roboti na ukaishi hadi leo hii.
Kwa sura gani?
Acha kujitongozesha Richard. Ushaambiwa kwamba hii kampuni wewe ufanani nayo kabisa. Ulikuwa unavamia fani. Wewe fani yako ni kwenda kulima vitunguu swaumu.
Alo,
Nenda kalime vitunguu swaumu.
msinishushe hadhi nyie.
Richard, vitunguu swaumu huyo.
Bwana, usinishushe hadhi wewe Shemtoi.
Hivi kwanza wewe Richard, huna aibu? Ningekuwa ndo mimi ningeshaondoka. Pele lishapata mkunaji. Kampuni imepata mtu wa kunichezesha vizuri, anajua kunipa burudani.
Ngoja tumpe vitu kwanza.
Ebu mpe vitu. Mame ko Kasongo yeye Bolingo nangai Kasongo mwana yeye Wesonga dibala ai Kasongo yeye Bolingo nangai Kasongo mwana wewe Wesonga dibala
We songa dibala. Lazima niwafunze nyie. We songa dibala. Ila hivyo vitu mimi havinishindi.
Bwana we kwenda huko, mliniweka hapa kama msukule, hata kudovyolika sidovyoliki. Alivyokuja Shemtoi ndo nikaanza kudovyolika.
Dovyolika Suzana.
Na dovyolika baba.
Dovyolika mama.
Nipe vitu.
Twende kazi.
Ni humu tu baba.
Ringa Suzana.
Nalinga.
Bwana Richard, mbona kimya?
Richard, hivi najielewa kweli Richard? Richard, it is me. Mbona kama sijielewi? Ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi niendelee kuangalia huyu shetani unaoendelea hapa kwenye computer room yangu? This is not a good time to watch these evils. Lazima niende nikaripoti hili swala polisi.
Wewe nenda karipoti bwana, sisi hatukuogopi.
Nenda karipoti.
Nyie vinyamkela, you have to prepare yourself because any time from now you are going to be arrested.
Kunyangishi. Kwa hiyo unaenda polisi?
Naenda kwa bibi yako.
Rest in peace Dr. Richard.
Lakini Shemtoi, Dr. Richard ndo anaenda polisi hivyo. We are going to be arrested. Hivi tukipelekwa mahakamani unadhani tunaweza kutoboa kweli?
Kwa nini Suzana?
Kwa sababu yule Richard ana mapesa, ana mafogongo, anaweza akatupoteza ujue.
Ah, wapi? Hapa penyewe na kuchapa windo ya sheria. You are going to be my lawyer. Utakuwa mwanasheria gwiji ambaye hakuna mtu atakayekuweza. She can't win this case.
Unamuita she tena? Yeye ni wa kiume Shemtoi.
Hata kama ni wa kiume, kwangu mimi Dr. Richard ni she tu. Bosi vipi? Kuna usalama kweli? Mbona umetoka mwekundu?
Nimekuwa mwekundu kivipi?
Ukuwa hivyo bosi, umekwajuka.
Nadhani zitakuwa ni hasira tu nilizokuwa nazo. Sasa Kitundu, sikiliza, kuna mahali naelekea sasa hivi. Nikirudi ndo nitakupa ripoti ya kitu gani kinaendelea. Sasa hakikisha shughuli za hapa ndani kwenye kampuni zinaendelea kama kawaida. Umenisikia?
Shega bosi.
Sawa, baadaye.
Huyu bosi huko alikotoka amemfilimba ulembe, haiwezekani. Shemtoi kamfilimba ulembe bosi. Bosi kaingia mweusi katoka mweupe. Huyu kafilimbwa ulembe. Bosi, we bosi umefilimbwa ulembe. Nikashasema.
Simlisema sipati bebe, huyu nani? Simlisema sipati mtoto mkali, huyu vipi? Mnanchekesha. Tararararira. Alo, tararararira. Jamani, hiki kilinge mnachonifurahisha ni kitu kimoja. Mnatoa chuma kinaingia chuma. Huyu naye ni nani jamani nyie mwenye uchebe wa aina zangu? Uchebe type zangu kabisa huu.
Bikachala, wacha ukulanyokwe wako uliofanya mwanzo. Hii ni kafara hii. Hii ni kafara. Huyu bwana mdogo kajileta hapa twamgeuza kafara. Sasa ole wako ufanye ule ukulanina uliofanya mwanzo ule.
Mate, hivi nyie machizi eh?
Wacha kututukana kulanyokwe.
Acha matusi Bikachala. Mmekosa mtu wa kumtoa kafara? Yaani kijana wa watu handsome boy ana uchebe wa kutomasa kabisa, nyie mnasema kafara. Yule wa mwanzo alinivuta mwenyewe, lakini huyu nitamvuta mie. Bikachala, tunakuheshimu. Chonde chonde, usithubutu kufanya hivyo.
Wewe nafanya.
Kinakuwasha.
Ndiyo kinaniwasha.
Bikachala kinakuwasha.
Kinaniwasha.
Mame. Huyu Bikachala kumbe ndo ana roho mbaya kiasi hiki. Zumbe, umeona sasa mambo ya kukaribisha watu ambao huwajui tabia zao kwenye kilinge. Kinachotokea ndio hiki.
Wallahi ni ukulanina huu.
We kaka handsome boy, twende nikakuonyeshe matumizi ya huo uchebe. Zumbe, kwa hiyo tunaacha kafara inaondoka hii. Zumbe, kafara imeondoka mame.
Ah, we kanga rubeta na umali hawezi kufanikiwa kwa lolote. Ni bora tukose wote.
We Suzana. Yes my controller, nipo hapa. Shitaki, itika kimahaba. Suzana. Rebecca futa langu. You know this is Pluto and me is X2 now. Are you ready for your song? Why not my baby boy? I'm ready. Shega, twende kazi na minya. Suzan, usiende kwa Richard. Suzan, tuliza kishundu sina pesho Suzana. Oh, oh, ah.
Oh, Suzana. Oh, Suzana.
Oh, mame, oh, oh, bota tena.
Oh, Suzana. Oh, Suzana. Oh, Suzana.
Oh, oh, oh.
Oh, Suzana. Oh, Suzana.
Usiende kwa Richard. Suzan, tuliza kishundu sina pesho. Oh, Suzana we. Mame, oh, Suzana. Ko. Oh, Suzana. Oh, Suzana. Oh, Suzana. Do. Oi. Oh, Suzana. Oh, Suzana.
Mko chini ya ulinzi.
Oh, Suzana. Nani wewe?
Polisi hapa, mpo chini ya ulinzi.
Oh, Suzana. Tuache sisi. Oh, Suzana.
Niwache nini? Mko chini ya ulinzi. Stopisha mziki huo.
Oh, Suzana.
We stopisha mziki.
Kunyangishi. We nani unatuharibia vibe? Naitwa Afande Mwantumu. Kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi.
Nyoko, kwako shagani?
Kwa kuvamia kampuni ya watu na kutia hasara.